Ndani ya mwezi huu kuna Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ni siku ambayo ndani ya maisha yako huenda usiishi miaka ambayo utakayofanya ibada kwa siku moja, au ukapitiliza kupitia yale ambayo utayafanya kwamba ni machafu, kwa sababu siku moja Mwenyezi Mungu ameizadia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuwapa umri wa miaka 83 na siku chache. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ibadallah, tunaelewa kwamba kila pale ambapo unapokuja msimu, ikiwa ni miti basi ina furaha kwa kunyeshewa na mvua, na ikiwa ni nyuki wana furaha kwa kuchanua maua. Lakini mwanadamu roho yake, nafsi yake, mwili wake lazima uwe na furaha kwa kuchanuliwa na Ramadhan. Ibadallah, Ramadhan ni msimu watu kujifundisha uchamungu, si jambo jengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotambia kwamba hii funga imefaradhishwa kwenu ummati Muhammad kwa sababu ya uchamungu. Je, jiulize wewe umo ndani wale ambao wanautafuta uchamungu huo? Ikiwa umo, sema alhamdulillah. Na ikiwa mpaka sasa hivi tumetoka ndani ya kumi la rahma, tuko ndani ya kumi la maghfira, ifike wakati ndugu yangu Muislamu bado hujajifahamu. Leo wangapi baada ya siku 10 na kidogo kufunga watu wamechoka? Misikiti imeshaanza kuachwa mitupu. Hao waliokuwa ndani ya misikiti wamechoka kwa sababu lengo la funga halijafahamika. Lengo la funga kwanza upate ladha ya funga, lakini watu wanajiandaa ndani ya miezi 11 kwa sababu ya kuvimbiwa. Jipeleleze mwenyewe, hivi kuna mwezi gani unaovimbiwa kupita Ramadhani? Miezi yote unakula saizi yako, lakini mwezi huu ndugu yangu Waislamu unakutia watu wanavimbiwa kufanya ibada hawawezi. Sifahamu huu ucha Mungu na furaha ya Ramadhani kama nasi itatufikia. Ni mwezi wa Qur'an, lakini leo nakutia humjui mkubwa, humjui mdogo, wala mke wala mume, watu wote wameshughulika na dunia. Ndugu yangu Muislamu, neema ya Ramadhani inatupita. Hufahamu kama mwaka ufuatao utafika, na ni fedheha na aibu kuingia Ramadhan ikakupita usisamehewe madhambi yako. Ramadhan ukisoma harfi moja ndani ya sala unalipa mema 100 ambayo inajulikana kwa thawabu 100. Na nini thawabu? Kuna riwaya tofauti. Kuna riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mithlu jabali Uhud, na riwaya nyingine inatuambia baina as-samai wal ard, ukubwa wa thawabu moja. Na leo ndugu yangu Muislamu, tuko ndani ya msimu adhim. Upiti misikitini ukaona vijana wamepoteza time misikitini, wala kupita majiani ukaona vijana angalau wamekamata vijuzu. Hapo wenye kuoana wanaoana, wenye kusafiri wanasafiri. Tunaelekea wapi Waislamu? Hizi sio akili. Ukisikia kuna wendawazimu ndio huu. Na tumetoka ndani ya malengo kwa sababu tumetolewa ndani ya mfumo mzima wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hufahamu thawabu ni kitu gani, lakini unajua 10,000 ni kitu gani. Kuona kutia mtu anajitolea kucha kutwa kufanya kazi kwa ajili ya kustarehesha mwili wake, lakini hafanyi kazi kwa ajili ya kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tangu kazaliwa anapata historia tu kwamba thawabu ni kitu kikubwa, lakini nani ameipata mfukoni?
Ndipo unakutia watu akiambiwa fanya hili ni jema, hana habari nalo, kwa sababu ni mambo ambayo yaliyoingia katika fikra za watu aina fulani. Na ndio ndipo unakutia Wazanzibari mnafanya vituko ambavyo hata punda hafanyi, kwa sababu hatuna yakini na akhira yetu. Wale ambao tunayafanya kwamba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la kitu hicho hatuna. Sala zetu tumerithi, tumewakutia mababu wanasali mitaani, tutaona haya kwamba unaambiwa fulani usali, ndio tunakuja msikitini. Ndipo nakutia kila mmoja na kituko chake msikitini. Ibadallah, fa aina tadhhabu? Safari zetu ni za wapi? Mbele yetu kuna kaburi. Kaburi hilo ndio litakupiga thamani katika maisha yako ulioishi hapa duniani, ima ulipwe kheri, ima ulipwe shari, na hilo utalifahamu baada kufika tu muda kukabiliana nalo. Ibadallah, tujitoleeni, tuwe na shime, tuwe na bashasha, tuwe na furaha na Ramadhani. Sikuvimbiwa tu, haikuja kwa lengo tuvimbiwe, imekuja kwa lengo kuviweka sawa viwiliwili wetu ili tuweze kufanya ibada vizuri, kwa sababu funga ni moja katika dawa ya mwanadamu ndani ya mwili wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sumu tasihu, fungeni ili mupate afya, sio mufunge muvimbiwe. Kwa wewe kucha unakula daku saa 10 au 10:30, unapakia mapembe mpaka kunyanyuka huwezi, unafikiria utapata ladha ya Ramadhani? Ndipo unakuta mtu inafika jioni hana habari kabisa kama mimi nimefunga. Na si kwa kukosea tu akaweza kupata kidogo ladha ya Ramadhani, basi ataanza soko la kinyasini, mua mimi, kitumbua mimi, kileja mimi, kila kitu anakushanya mpaka mihogo ya kutafuna anakushanya, kwa sababu leo Ramadhani kidogo nimepata ladha yake. Lakini ujifikirie kwamba ndani ya miezi 11 unakunywa rangi kiasi gani, zitakamuliwa lini?